Niwaambie, Shadrach, Meshach na Abednego wakaambiwa na mfalme wasiposujudia watatupwa kwenye tanuru la moto. Mfalme hana taarifa kwamba Shadrach, Meshach na Abednego ni mali ya Mungu aliye hai, na ule moto na kuni zake ni mali ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo Mungu ana mamlaka juu ya wale vijana na ana mamlaka juu ya ule moto. Walipowatupa, sikilizeni, walipowatupa ndani, walipoangukia mle, Biblia inasema wale waliowatupa lambwa na ule mwali wa moto wakafa, lakini wale vijana wakaanguka puu mle ndani. Cheche za moto na miali inayochanganyika na cheche ikaluka. Halafu vijana wakiwa mle ndani wanatembea juu ya jaribu lao, wanatembea ndani ya jaribu lao. Ninaomba niwaambie, hakuna jaribu linaweza kukushinda, maana yeye anaweza. Usikate tamaa, usiogope. Wakashangaa baada ya muda fulani, walipochungulia wakakuta mle kwenye moto wale vijana, mimi nafikiri walikuwa wanaimba chorus. Haleluya! Lakini hawaimbi peke yao, ameongezeka mtu wa nne, na Biblia inasema muonekano wake ni kama mwana wa miungu. Mnajua nilipoanza, sijui kama ilikuwa ni wakati ule wa sadaka, nilisema hata Mungu anajua na miungu wenzie, si ndio? Mungu sio mmoja, wako wengi. Sasa wale jamaa kwa sababu walijua miungu ipo, akasema mbona tunaona sio watatu ni wanne, na yule wanne ni kama mwana wa nani? Mwana wa miungu. Lakini vijana wale kanzu zao, suruali zao kama zilivyopigwa pasi zimenyooka hivyo, wanatembea juu ya ule moto, wanasikia kiyoyozi ndani ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Maana ule moto ni wa baridi, ukiwapiga hivi wanasikia vizuri, na yule mtu yupo. Yule mfalme roho ikamhama, akashangaa. Sikiliza niwaambie, ukiokoka vizuri unabadilisha mfumo wa utawala. Mfalme akasema, kuanzia leo, kuanzia Mungu wangu na miungu yenu, asiwepo Mungu yoyote isipokuwa wa Meshach, Shadrach na Abednego. Hao, huyo Mungu wao aliyookoa kwenye tanuru ya moto ndiye atakayeabudiwa na watu wote. Sikiliza, tukisimama na Yesu tunabadilisha dunia hii. Na mimi nashangaa sasa, mtu fulani ni mbishi. Hakuna mbishi kwa Yesu. Kwani kuna mbishi kama Sauli? Hasha.